Bana, Jux ameoa, lakini maswali mengi sasa yanarudi kwa Vanessa Mdee, kwa sababu alikuwa ni ex wake yule. Unapomzungumzia Jux kwenye muktadha wa mahusiano, hata baada ya miaka 10 lazima utafanya reference kwa Vanessa Mdee, kwa kuwa alikuwa mpenzi wake na alikuwa na mambo mengi ambayo alipanga, lakini kwa bahati mbaya sana wakatengana. Sasa kila mmoja kati ya mahusiano yao akaamua kumove on, lakini waka move on na mahusiano mapya, lakini wote wamevuka nchi kadhaa na wote wamedondokea Nigeria. Walianza Vanessa Mdee kwa kuwa na mahusiano na Rotimi ambaye asili yake ni Nigeria lakini ni Marekani huyu, mtu wa movie lakini ni mwanamuziki. Watu hawa wakafikia hatua ya kuzaa watoto wawili, lakini pia walichumbiana mwaka 2020 kwa Vanessa kupigiwa goti na kuvishwa pete na Rotimi. Sasa Jux ambaye alikuwa anatangatanga kwa wakati huo akiwa na mahusiano na wanawake kadhaa amedondokea kwa Prisi, na sio tu kuvishana pete lakini wameoana rasmi kwa ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo Jux ni mume wa mtu na mwanadada Prisi wa Nigeria huko huko, kwa kuwa inaonekana kama amefuata nyayo. Lakini sasa kuna mambo kadhaa ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba wakati huu sasa, je, Vanessa ambaye yupo katika uchumba sugu kwa kuwa tangu mwaka 2020 watoto wawili, lakini hatuoni mwelekeo wa kuoana kati yake yeye na Rotimi. Je, nini kinaendelea kwake? Je, ujumbe upi ambao ndoa ya Jux imemfikia? Kwa kuwa ex akimove on alafu unaona anafanikiwa, basi kwako kuna ujumbe ambao umekuja, pengine wewe ni tatizo au pengine na wewe unapaswa kuchukua hatua kama hizo. Sasa wakati unajiuliza Vanessa ataolewa lini, jibu ni hapa. Ukirudi sasa kwenye akaunti ya Vanessa Mdee, kipindi chote hicho anaposti either picha za familia yake au yeye mwenyewe akifurahika sehemu, lakini picha kati yake na Rotimi au video wakionyesha jinsi gani wanazidi kupendana. Lakini ishara ipo hapa, kuna posti moja mpya kabisa ambayo inaonyesha bwana Vanessa Mdee na Rotimi wanaweza kufanya kitu kikubwa. Yaani tunazungumzia si uchumba sasa, wakaoana rasmi siku nyingine, wakaoana rasmi, na si siku nyingine bali ni siku ya Valentine's Day ambayo ni hii tarehe 14 mwezi wa pili. Sasa tukio zima linatajwa kuwa limepangwa vizuri. Vanessa pamoja na Rotimi ni wapenzi ambao ni mfano wa kuigwa. Wamejifunza mengi na wote wana akili kubwa kwenye masuala ya kifamilia, ndio maana umeona wamesettle vizuri. Sasa hata masuala ya ndoa sio ya kukurupuka. Wamejipanga vizuri miaka hiyo minne na wanaelekea sasa kuoana. Ambapo message hii ambayo Vanessa Mdee kaandika she said yes. Walikuwa wanapeana zawadi katika msimu wa Valentine, ambao zawadi hiyo ni aina ya manukato fulani hivi, lakini pale kuna dalili ya maneno haya kwamba Valentine hii kuna chochote kitafanyika kwa ukubwa sana kwa mapenzi haya, ambacho si kingine bali ni ndoa kati ya Vanessa Mdee na Rotimi, na hii itakuwa surprise kubwa kuwahi kutokea kwa wasanii kufanya jambo hili kwenye siku mahususi kabisa ya wapendanao. Comment hapo chini kama unampenda Vanessa Mdee na ungetarajia mahusiano yake yafikie hatua ya kuoana sasa.